Mwiko kwa ajili yangu na kutupa jalalani, na wewe wa jalalani uliofanya hichi kitendo.
Sasa kwa ambaye amechukuliwa mwiko labda anaweza akafanya hivyo. Kwa ambaye amechukuliwa nyuzi kwenye nguo au chumvi anaweza akafanya hivyo.
Yaani aliyechukua chumvi mwiko, yaani inabidi akazane tu na maombi, amwombe Mwenyezi Mungu atamsaidia, kwa sababu kila kitu unajua kila kitu, kwa sababu hata mimi nilivyochukua nikaomba Mungu nisaidie, kama nimefanyia hiki na hiki na hiki, Mungu naomba usimame.
Na alichukuliwa nyuzi,
Kuanzia leo mtu alichukua mwiko na mtupa jalalani, natupa pale, lakini Mungu atakuwa amenisimamia, kwa sababu anasema katika maombi hata ukiomba neno moja hujui kuomba, lakini ukiomba Mungu anasimama kwa kila kitu,
sababu Mungu anaelewa lugha zote.
kwa sababu Mungu anaelewa lugha ya watu wote, na Mungu mwacha yote, Mungu anajua. Na hata kama mimi nikikuchezea wewe, hata kama wewe sio mchawi, lakini kuna wakati Mungu atakuletea picha, atakwambia ni fulani, yaani kufanyia kitendo kama hiki, naomba uwe naye makini. Ndio maana Mungu anatuotesha njozi. Kuna njozi tunaitwa njozi nzuri, na sidhani kama kuna mwanadamu asiyeota njozi.
Kila mtu ataota tu.
Kila mtu ataota, na ukikuta wewe unaota njozi huoti, na ukikuta wewe huoti ujue una mapungufu.
Hata kama atachelewa lakini ataota.
Kwani hutokei njozi hata moja kuota mwanadamu kama mwanadamu? Kwani usiote njozi?
Yaani unamaliza mwezi mzima hujaota ndoto yoyote.
Hapana, hii inakuwa shida, unakuwa una shida. Yaani inatakiwa umpigie inaweza ikawa shida tu, yani upepo unaweza kuta labda wengine wanasema kufungwa, kwamba usijiwe na njozi yoyote.
Na inaweza ikawa shida gani?
Unaweza kukuta hata miezi miwili mtu anakuambia mimi sioti njozi. Na kama huoti njozi una tatizo.
Naam, bado tunaendelea na story na bado tuko na mtiririko wa story. Tuko na mama hapa ambaye anaendelea kutupatia historia yake, mikasa aliyopitia, changamoto zote ambazo aliweza kupitia. Hii ni mikasa bwana, na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Mara ya mwisho mama, tuliishia pale ambapo unaniambia kuhusu mganga na matibabu ndani ya zile siku 30, na ukanielezea kwa urefu sana, ukatoa kabisa na elimu kuhusiana na watu, nguvu za giza na jinsi gani wanatumia vivuli, sijui nguo, mwiko, chumvi na nini.
Ndio.
Watu wakaelimika pale pia, wengine tayari wamekuwa attention na wanajua ni jinsi gani labda ya kuishi na kuepukana na vitu kama hivyo. Bado ukaniambia kuna mtiririko wa matukio kwamba baada ya kupona pale kuna vitu vingine viliendelea. Watu wanatamani hasa kufahamu ni kitu gani hicho ambacho kilikuwa kikiendelea.
Baada ya kupona pale nikakaa nyumbani kama miaka 3. Baadaye nikapaja pata mwanaume, na huyo mwanaume nilikuja kukutana naye nikiwa nafanya kazi sehemu moja ina manispaa ya Songea. Nikawa nafanya naye anafanya kazi ofisi na mimi nafanya kazi yangu mambo ya usafi usafi pale. Tukawa tunaendelea kuwasiliana, ananipigia simu, anasema njoo tukutane hapa, tunaenda kukutana bar, tunapiga story, tunaongea, tunarudi. Baada ya muda akaniambia, akasema kwamba hivi, nakuomba basi Anna twende kwetu. Nikasema mimi kwenda kwenu siwezi nikaenda. Alifu licha ya hivyo mimi kukubalia wewe unioe mimi itakuwa ni ngumu, kwa sababu mimi nimetoka kwenye matukio na matukio. Kila ninapokwenda kuelewa mume wangu wa kwanza alinisumbua, alinitesa, alikuwa mchawi. Sasa na wewe unaweza ukawa nioa mimi kumbe ukawa mchawi. Akaniambia hapana, mimi sio mchawi, mimi ni Mkristo mzuri na sali. Sasa nikawa mchawi mpaka tumeonana hivi hapa, umenipenda na mimi nimekupenda. Akasema mimi nikamwambia mimi nimekupenda, lakini sijakupenda toka moyoni, nina wasiwasi na wewe.
Wewe ndo unamwambia maneno hayo.
Mimi ndo namwambia huyo kaka anaitwa Antoni. Namwambia Antoni, mimi nina wasiwasi na wewe. Akaniambia usiwe na wasiwasi na mimi mpenzi wangu.
Wasiwasi wako kwa Anton ulikuwa ni hasa kwa sababu zipi?
Wasiwasi wangu kwa sababu niliolewa na Waswahili wanasema uking'atwa na nyoka lazima ushtuke kwamba na huyu anayekuja anaweza kawa nyoka kama yule. Nikafikiria nilivyokuwa nimeolewa na yule kaka wa kwanza, labda na huyu naye atakuwa hivyo hivyo.
Ukahisi naye anaweza akawa mshirikina.
Nikahisi naye kwamba atakuwa mshirikina. Lakini kila nikilala nikikutana naye tukipiga stori tukaongea mambo ya mapenzi, ananiambia, anasema mimi nataka kwanza penzi lako, twende sehemu tukachukue guest tulale. Namwambia mimi kwenda guest kuchukua guest kulala mimi na wewe siwezi.
Yaani amekuwa haraka hivyo.
Amekuwa ni haraka sana. Kwenda kuchukua guest mimi kulala na wewe inakuwa ni ngumu. Siwezi mimi kulala na wewe kabla sijakufahamu. Inabidi nikufahamu vizuri. Akasema kunifahamu kivipi? Nikasema tukae baada ya miaka 3 tuchunguzane. Maana kuna wakati Mungu wa kweli na kuna shetani wa uongo na Mungu wa kweli. Kwa hiyo Kinachotakiwa wewe, mimi inabidi nikae miaka miwili mitatu, inabidi nikufahamu. Na Mungu najua atanionyesha tu mume wa kweli. Mungu najua atanionyesha kwa mapito niliyokuwa nimepitia, mateso, manyanyaso, kulogwa, kufanya nini. Lakini Mungu ehe, nikamwambia tu kama miaka miwili mitatu, akasema hapana, mimi nina haraka, nataka nikalipe mali kwenu.
Miaka miwili mitatu.
Nikasema hapana kaka, sio hivyo, hatuendi hivyo. Hapo nikiwa naongea machozi yakiwa yananitiririka, nikiwa naumia sana toka moyoni mwangu. Akaniambia sasa ana cha kufanya basi, subiri kesho nitakutafuta. Basi mimi nikaondoka pale, nikapanda gari yangu kanarudi nyumbani. Asubuhi usiku akanipigia simu. Akaniambia Ana, nije nikutembelee. Ai, nikashtuka. Uje nitembelee sasa hivi saa 5 hii? Akasema mimi na uhakika kuja kukutembelea. Nikasema naomba usije. Nikasema kwanza, nikamwambia naomba usije. Mimi nitakuja. Nikasema utakujaje? Si nitachukua gari nitakuja hapo kwani ni jirani tu. Na ninapokaa mimi nikasema hapana, naomba usije. Kweli siku hiyo sikumuona hakuja. Baada ya kama siku 3 hivi tunaendelea kuwasiliana kwenye simu, tunasalimiana mambo vipi sasa, tunakutana kazini, tunaongea, tunacheka. Nikawa nimemwona mtu amekuja usiku kama yeye.
Amekuja live au kwenye ndoto au amekuja kwenye ndoto?
Kwenye ndoto. Amekuja ananiambia, Ana mambo vipi? Sasa ya nini Ana mambo vipi? Lakini picha inakuja ya kwake, inakuja ya mtu mwingine. Naiona picha yake, lakini picha inakuwa inabadilika badilika. Nikasema, Mungu, nilichoongea kwamba utanionesha, Mungu unaona ndio hicho unanionyesha. Akashtuka, akaondoka yule mtu kwa mazingira tu ya kutatanisha usiku, na mimi nikiwa kwenye njozi. Basi pale nimekaa, nikaamka asubuhi. Nikaamka asubuhi saa 12 kama kawaida, nikaenda zangu kazini. Tukafika pale kazini, tukaweka ingia ofisi, niingia ofisi. Ana, uliniona usiku? Nikasema nilikuonaje usiku? Au wewe ni mchawi? Maana mimi nina mkosi, kila ninapokwenda kuoa naona wanaume ni wachawi. Au na wewe ni mchawi, mwanaume wangu wa pili wewe ni mchawi? Akasema hapana, mimi sio mchawi. Ni Bwana Yesu tu alikutembea. Nikasema Bwana Yesu kunitembelea, hawezi kunitembelea kwa picha mbili. Au picha zinazokuja, zinakuja picha kama vile unataka kukutana na mimi kimwili ukiwa hujavaa nguo. Huyo ni Bwana Yesu gani? Mimi ni Bwana Yesu, mimi nakupenda, kwenda ikarudi basi. Tukawa tunaongea, tunachat, tunapigiana simu. Kuna siku akawa amenipigia simu, nikawa nimeingia mkenge. Wanasema nikawa nimeingia mkenge. Katika kuingia mkenge nimejaa kwenye 18 zake.
Umejaa kwenye 18 zake.
Nikawa nimeenda, katika kwenda tukafika kule. Katika kufika kule akachukua chumba kile akakodi, akalipia kile chumba, katika kulipia kile chumba akaniambia kwamba tuingie. Mimi nikawa tumeingia naye ameingia. Lakini katika kuingia kwangu mimi nikawa na wasiwasi. Nasema mbona naingia hichi chumba lakini na wasiwasi, humu ndani mna nini? Akasema mnaingia tu mpenzi, usio na shida. Uingie hata mimi nakupenda sana. Toka muda mrefu nakufuatilia nikuoe. Nikasema lakini mimi nimepitia mapito mengi sana, nimepitia manyanyaso, nimepitia vita vikubwa. Akaniambia usipate shida. Kweli nikaingia. Katika kuingia kwa kile chumba tukawa tumekaa tunaongea, tunapiga story, ananiambia mimi nitakujengea nyumba, mimi nitakufanyia hiki, mimi nitakujengea hiki, nitakujengea hiki, usipate shida. Yaani tumekaa tu ni story muda wa masaa 2. Baada ya muda akaniambia
Pole sana.
kuna vitu vingine hata kuviongea inakuwa inasikitisha kwa kweli.
Jikaze, kwa sababu unavyozungumza unamsaidia na mwingine. Kuna mwingine anaweza ikawepo katika hali kama ambayo wewe umeipitia.
Ndio,
Kwa hiyo kupitia wewe unaweza akapona, akapata njia, labda anakosa majawabu. Kwa kupitia wewe anaweza akapata njia nyingine na ukawa umemsaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia unaisuza nafsi yako, kwa sababu kuna watu wanazungumza kwamba unapozungumza kitu ndipo sasa na wewe unazidi kupata ile relief, unapata afueni kidogo.
Ndio.
Baada hapo ikawaje?
Basi baada ya hapo kukaa katika kile chumba, baada ya muda tumeongeaongea kama lisali moja, nikamwambia nataka kwenda nyumbani, akasema usiondoke. Mimi nataka kwenda nyumbani, akasema usiondoke. Akaniambia basi kaa hapo hapo nakuja. Akatoka nje. Katika kutoka nje akawa amekuja na mganga. Yule mganga kama amekuja, kufika mule ndani mimi nikashtuka, nikalia, nikapiga kelele. Wewe umeniletea tukiwa kwenye hicho chumba.
Mkiwa kwenye kile chumba,
Akaniambia, nikamwambia huyo mganga uliyekuja naye ni nani? Akasema ni mganga tu, nataka nishughulikie na wewe mwenyewe ukiwepo.
imekuwaje ndani ya chumba?
Nikasema ehe.
Si ni guest, chumba cha wageni.
Nikasema nikamwambia Nikamwambia, nikasema imekuwaje?
Amekuwaje ameruhusiwa na mganga kuingia huko?
Kwani hapa guest wanaruhusu kuingiza mganga? Akasema ni mambo ni kitu pesa tu. Ukishamshikisha yule akaunta pale pesa, ukishampa anakuingiza. Ukimshikisha hela anakuingiza bila shida.
Kwa mimi nimechoa pesa yangu yote nimempa. Unajua kitu kinachotakiwa kutumika ni pesa, sio kauli, pesa. Ukisha mpa mtu pesa, mambo kila kitu kinafanyika. Akasema kweli kweli umeruhusiwa? Akasema eh. Mimi nikaa nimekaa mle ndani. Katika kukaa mle ndani nikaa nimemwona yeye ananiambia subiri nisubiri, mganga yule akaondoka, akachukua kaniki nyekundu akavaa, akachukua na nyeusi akavaa.
Kavaa mganga au akavaa yeye.
Yeye mwenyewe. Yule mganga akasema vaa, akamvalisha. Katika kumvalisha akasema basi njoo ndio tukutane. Mimi nikakataa, nikasema kukutana na wewe ukiwa umevaa nguo nyekundu na nyeusi mimi siwezi. Nikasema wewe natumaini wewe kaka utakuwa ni mchawi. Kama sio mchawi inawezekana nikaa nimeingia kwenye ile tundu la Freemason.
Yaani anataka mkutane kimwili, lakini yeye akiwa amevaa kaniki nyekundu na ya njano.
Kimwili kaniki nyekundu na nyekundu na nyeusi.
Na nyeusi.
Ehe. Basi mimi nikagombana naye mle ndani, akanishika, tukagombana, tukagombana, nguvu tu zilikuja. Tukapigana, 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 ni nguvu mimi nikachukua, yani nilikuwa nimesha vua ile gauni, alikuwa ameshanivua, yani nilikuwa nimesha, unajua tena mkishaingia kwenye mapenzi kwa kile chumba unalainika unakuaje. Kasha nimevua gauni, nimebaki na tight. Tukapigana, tukapigana ndani, nikapiga kelele, nikashangaa nguvu zikotoka, nikakimbia. Nikamwacha yeye mumo, nikatoka, nikaacha simu, nikaacha mkoba, nikatoka na shindilia na tight.
Ukiwa
Nikaenda kwa kaunta yule anayepokea mapokezi. Nikasema dada, yale nikuta ni hana, mimi amenikuta yule kaka aliyeingia guest ndio ingia naye, kumbe sio mtu mzuri. Kumbe ni mchawi, sijui mchawi, sijui Freemason, sijui ni jambazi. Nimeingia mle baada ya muda fulani akaniletea mganga, akasema kwamba kitu ni pesa, wewe umeshikishwa pesa, kuniletea mganga kwa maana alitaka kuniua. Yule dada akasema, mbona alisema kwamba anakuja kumshughulikia matatizo yake? Kwa sababu sisi tunachokubalia hapa ni pesa. Pesa ikishatolewa sisi tunakuwa tuogopi. Kwa sababu kitu pesa, mtu kishatolewa pesa, nataka kuingia kufanya vya wangu, natoa pesa napokea.
Pesa haimkeri mtu.
Ehe, pesa imkeri mtu.
Popote pale inarahisisha mambo.
Popote pale kinarahisisha mambo. Akasema kumbe amekufanya hivyo. Nikasema nifanye hivyo. Kwa mimi nimekimbia mle ndani, nimeacha nguo zangu, ndio yule dada kunipa kanga yake, nikajifunika, nikanarudi nyumbani. Lakini nashangaa nimepanda gari narudi nyumbani, nimekaa baada ya siku mbili. Naamka asubuhi naenda kazini tunakutana, anisalimii. Naamka asubuhi nakwenda kule tunakutana, hanisalimii.
Amenuna.
Amenuna. Ananiambia wewe. Baadaye akaniita kwa mkurugenzi wetu. Huyu binti nampenda sana, lakini nashangaa. Mimi nikamwambia pale bosi wangu, nikamwambia hivi, niongee kilichoko toka moyoni. Tulikuwa tunapendana vizuri, ananiambia njoo sehemu fulani nakwenda, lakini nafsi yangu ilikuwa imeshashtuka kwamba huyu sio mtu mzuri. Tulikuwa tumeondoka hapa, tumeenda mpaka baa, kufika baa, tumeongea baada ya saa moja mawili, akaniletea mganga. Kuniletea yule mganga, yule mganga kama ameongea ongea naye maneno pale kwamba nakushughulikia, nikushughulikia. Sasa mimi nikaelewa kumshughulikia namshughulikia kivipi?
Hapo unaweka wazi kwa mkurugenzi.
Mbona hapo naweka wazi kwa mkurugenzi.
Sawa.
Nikasema mbona kumshughulikia namshughulikia kivipi? Kamvalisha tu kaniki au kamshughulikia kiuchawi? Nikiwa mimi sioni kiini macho. Kamvalisha kaniki baadaye na nguo nyeusi juu na kaniki nyekundu. Alafu anamwambia anasema kwamba hivi njoo tukutane. Mimi katika vuruvumu hapa tunagombana, tumegombana, tumegombana sana, mimi nikakimbia. Lakini mimi nilikuwa nampenda, na katika kumpenda kwangu lakini nilikuwa na wasiwasi. Huyu ananipenda mimi lakini huyu anaweza akawa sio. Basi tukawa tunaendelea pale, tunawasiliana, ananipigia simu na mimi mapenzi yakawa yameshaingia. Nimesahau nilikotoka kama nilipata matatizo makubwa. Na mimi akawa akinipigia simu na kwenda, tunawasiliana, tunarudi. Tilipu ya mwisho akawa amenipigia simu tena, njoo tukutane hoteli. Kuna hoteli moja iko kule Songea. Huko tukutana kwenye ile hoteli, akawa amekaa na wenzie, tuko na wenzie, mimi na yeye tumekaa tunakunywa, yeye anakunywa soda, wengine wanakunywa bia. Sasa katika kunywa bia na sasa tunaongea, tunachati vizuri, tunaongea vizuri. Sasa baada ya muda pale akawa ameondoka. Lakini wakati alivyoondoka, kuna kaka moja anaitwa Juma akasema, ase Swaiba, huyu ameshaondoka, naona ameshaitwa sasa mida yake hii. Hii ndio mida yetu hii. Nikaa namuuliza yule kwa nimekaa yule kaka, mida yenu kivipi? Nisije nikaa naingia kumbe naingia kwenye tundu la sindano. Akasema hamna, hao na mishemishe zao wanazifanya saa 7, kisha toka kazini lazima saa 7 aripoti kule kwenye kijiwe. Nikasema kijiwe gani? Saa 7 hii mchana nenda kuripoti. Huyu anaweza kawa ni mchawi. Lakini mimi hapo nina wasiwasi, moyo unakwenda mbio. Kila nikikutana naye moyo unakwenda mbio. Basi Tumeongea pale, tumekaa kaa, amejadili pale, akasema nitakuja. Baada ya muda tumekaa kama hivi. Yaani hatujamwona mtu anakotokea kusema atatoka vile au atatoka hivi, kaisha kaa kwenye kiti.
Ghafla
Ghafla kakaa kwenye kiti. Alafu alivyokaa kwenye kiti pili, hapo pombe zikawa zimejaa hivi kwenye meza. Nikamwambia hamna mtu aliyoleta, pombe zikawa zimejaa.
hakuna mtu alileta,
Nikasema nikamwambia huyu kaka ni mkwe, nikasema huyu mwenzenu sio mtu mzuri. Anataka kunioa mimi, lakini kunioa kwake anaweza kawa ni mchawi, kama sio mchawi Freemason. Kama sio Freemason anaweza kawa jambazi, lakini na uhakika asilimia huyu atakuwa ni mchawi ananipoteza. Basi tukawa tumetoka, pombe zimeshuka pale tu, watu wamekunywa, wenzio wafanyakazi wenzio wamekunywa, mimi nikawa nakunywa tu soda, nakunywa tu soda. Baada ya muda akaniambia twende kaangalie nyumba yangu niliyonunua. Unajua tena wanawake tunalainika kwa vitu vidogo. Nikaa nimeenda kufika pale kuangalia nyumba yake, nikakuta kuna chumba kimoja, anasema kwamba hichi chumba hiki sitakuja kufungua hata siku moja maishani mwangu. Hichi ananiambia mimi, hichi chumba usije kaja kufungua hata siku moja, hata kama sipo.
anawaambia wenzake au anakwambia wewe.
Hichi chumba usije kaja kufungua. Nikasema sasa mimi kutakuja kufanya kwa mimi ndio umenioa? Mimi hujanioa. Mimi nilikuja tu kusurvey kuangalia nyumba yako uliojenga, ulionunua basi. Akasema mimi nataka nikuoe. Baada ya muda kweli tumekaa tunawasiliana, nikimwambia nina shida yeye ananitumia hela, nikimwambia nahitaji nguo ananitumia, nikimwambia mimi nataka kwenda fulani anakuja kunichukua na gari anipeleka sehemu fulani.
Yaani mapenzi yalikolea
Mapenzi yakakolea tu yakawa mazuri.
moto moto.
Lakini nikilala usiku naitoa picha kwamba mwanaume usio, unakokwenda ndio kule kule ulikotoka. Basi nilikuwa nikikaa, nikiamka asubuhi namsimulia mwenzangu ninayefanya naye kazi, namwambia, na yule ananiambia, yule hapana sio, yule yuko vizuri sana. Mimi nasema hapana, kama sio atakuwa jambazi. Basi nimekaa, baada ya muda akaniambia atakuja kutoa posa kwenu. Kwanza akanipa kishika uchumba, akanipa shilingi 50,000. Sisi kwetu tunapewa kishika uchumba shilingi 50,000 kwenda kuonyesha wazazi. Nikaenda kuonyesha wazazi, barua inawekwa hela kama 100,000 kwenye hiyo barua.
Ni barua hiyo ama ni
Kwa hiyo nenda kumuonesha baba na mama mimi nimepata mchumba. Basi nilipomuonesha baba na mama mimi nimepata mchumba, baba akaniambia sawa, haina shida. Wakakubali mchumba wapi? Nikasema wa sehemu fulani. Naitwa nani? Naitwa Antoni. Wazazi wake nawajua, nikasema wazazi wake nawafahamu. Mara nyingi huwa tunaendaga pale kwao, lakini tukiendaga kwao pale, mimi chakula ninachopewa mimi sikielewi. Kila chakula ninacholetewa kula mimi nashtuka. Kwa nini mimi nishtuke? Baba akaniambia, akasema, Mzee Juma akaniambia, unajua unakwenda kuolewa ambako siko mwanangu. Unaenda kuolewa unarudi kule kule kwenye mara ya kwanza. Basi tumekaa, wamevuka barua, baba ameongea pale, tumewatambulisha. Ikapita kama wiki mbili tatu, akasema naleta posa ya mali ambayo ndio mali. Alileta mali ambazo alileta mali kwetu, alileta mali kama 600,000. Akasema hizo napunguza kwanza ili nimchukue mwanamke nikaishi na mimi nikaa nimekubali, nimelainika vizuri, mapenzi mazuri, nikafurahi.
ghafla ile hofu ya
Ghafla nimefurahi, hofu ile ikawa imeisha kabisa. Nikasema kweli Mungu amejua kufuta machozi.
huyu ndo mwanaume
Huyu ndio mwanaume kanifuta machozi na kanifuta machozi kweli. Kanifuta, kanirejeshea, maana naongea peke yangu nasema Mungu alisema utapata zaidi ya zaidi. Na kweli nimepata zaidi ya zaidi. Kweli nimekaa baada ya wiki moja tukakutana huko, akawa amenichukua tumeenda kwake. Akaniambia sasa nimeshakuchukua na nyumbani kwenu nimeshatoa hiki na hiki. Nikasema sasa tutaanza kuishi. Kila tukikaa tu, siku ya kwanza kaenda kazini asubuhi, karudi saa 8 kama kawaida yake, saa 8 saa 9. Na mimi wakati huo akawa ameniambia kwamba hivi usiende kazini, kwanzia leo nimekuwa acha kazi. Nikasema sasa nikaacha kazi, kazi yangu ndio namlea baba, namlea mama na dada zangu wengine. Akasema hapana, kazi utaacha. Kweli ikafika stage akaanza kunipiga, yani ugomvi, anaanza tu visa tu, kazi unaacha, kazi unaacha, kazi unaacha. Nikasema kazi siacha, nikaenda kazi na mimi naondoka. Sasa tulikuwa tunafanya ofisi moja, mimi nilikuwa nafanya kazi ya usafi, alikuwa ofisini mwajiliwa. Kwa hiyo akiniona pale mimi nikirudi nyumbani ni ugomvi, yani napigwa, napigwa. Kuna siku nilipigwa mpaka nikatolewa jino la mwishoni, kisa kwa nini nafanya kazi. Mbona nivurugia mambo yangu? Nikamwambia mambo gani? Akasema kuna mambo nanivurugia, naomba uache kazi.
hataki ufanye kazi, akati alikukuta unafanya kazi.
Hataki nifanye kazi. Alinikuta nafanya kazi. Basi nikawa nimeacha kazi, nikawa nimekaa nyumbani. Nimekaa nyumbani wiki ya kwanza, wiki ya pili. Nikimwambia mwenzio nahitaji hiki, ananiambia, namwambia nahitaji angalau nguo, nahitaji hela ya mafuta, nahitaji unisaidie mahitaji, chakula nini, chakula kinunua, chakula ni kama kilo 2 za unga, mchele kama kilo 5. Hataki, lakini akiondoka asubuhi, kurudi kwake usiku.
Alafu usiku anavyorudi akilala na mimi nakuwa ninamhitaji, namtingisha, namuita mwenzangu. Mwenzangu namtingisha, haitiki, mwenzangu namtingisha, haitiki. Nikakumbuka zamani walikuwa wanasema ukilala na mwanaume ndani akiwa haitiki mpige kofi. Nikampiga kofi la nguvu mgongoni, pap! Kumpiga kofi la nguvu akashtuka. Ah, najua nafanya kazi sana nachoka. Nikasema toka umefika hapa umelala na kuhitaji kama mwanamke anavyomhitaji mwanaume mwenzie, mwanamke anamhitaji mwanaume. Wewe unasema mimi nimechoka, kila siku nimechoka. Unakuwa wapi? Yaani sasa unachoshwa na nini na kila siku unasema nimechoka?
Unachoshwa na nini?
Alafu saa zingine mimi nikilala sielewi.